Mliokuwa.
Cha kushangaza, Charles wakati anaambiwa hizo taarifa tulikuwa studio. Message imeingia, akasoma, akaweka simu pembeni. Akasoma tena, akaweka simu pembeni. Kabla babu vipi? Kuna swali akaniuliza kama namjua huyo mtu aliyemuuliza swali. Kwa sababu anaamini kwamba kwa muda ambao nimefanya vipindi vingi vya siasa inawezekana nikawa kwa namna moja ama nyingine nina mawasiliano ama nina watu ambao wako karibu. Nikamwambia hebu nionyeshe, akanionyesha. Inawezekana, yani hakuamini. Ilikuwa ngumu, alihisi kama. Kwa hiyo kwa njia zangu nikamwambia ndio. Ndio. Na nikamuomba usikatae. Ilikuwa kabla kama dakika 10 hivi kwenda hewani au 15. Akaniambia una uhakika? Nikamwambia ndio. Usikatae. Hapo hapo nikamtania kwa sababu nilimuona amekuwa serious kidogo. Nikamtania nikamwambia utazika vizuri babu. Akaniambia ngoja nitaenda kujadili na familia na mke wangu na mtoto. Nikamwambia sawa. Kwa bahati nzuri kama baada ya wiki nadhani akaniambia amepokea taarifa rasmi. Nikamwambia oh, mambo moto moto. Sasa vipi? Si unaenda? Akaniambia tushajadiliana, kwa hiyo inshallah. Tuombe uzima. Nikamwambia hayo mambo sasa. Kwa hiyo ile siku ambayo nawaambia watu kwamba namuaga Charles, ilikuwa nimeshajua kama wiki 3 ama mwezi kabla nilifahamu. Kwa hiyo ilinisaidia kujiandaa. Japo ni ngumu kusema kwa heri, mimi sipendagi mtu akiniaga kwa sababu najua nitalia tu. Kwa hiyo tukaandaa maandalizi ya kumwaga kiofisi. Pamoja ya kuandaa maandalizi ya kiofisi, lakini bado hiyo siku niliyomwaga pale kwenye meza nilijikaza. Lakini baada ya pale nililia. Hata siku waliosema basi leo ndio mwisho tena hatuniona, bado nililia. Kwa hivyo ndo namna ambavyo alipokea na namna alivyoenda. Mengine kabaki kwa historia, tunakutana tu Dodoma, tunakutana akirudi, akinipigia, akinichokoza.
Shairi moja la zamani, embe mbichi ukakasi, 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 embe mbichi ukakasi.
Tia chumvi.